Naongea mingi sana na sitakangi kuongea mingi, lakini nataka kueducate kuhusu hii National Infrastructure Fund. Ndio maana niko tu hapa, kazi yangu tu ni kuwa educate. Nimewaambia so far importance ya hii NIF. The NIF ina reduce reliance of public debt. Ina reduce aje? Inaangalia commercial viable installments like nini? Like airport, like Safaricom, zile zenye ziko owned na government, like pipeline. Hiyo pesa ikitolewa hapo inawekwa kwa this fund, and this fund inafanya some project, inafanya some maybe kuna wish list, kuna wish list mingi sana zenye zimetolewa. Nasikia Talanta Stadium, kuna wish list za kujenga dams. Sasa hivyo ndio hii NIF itafanya kazi, lakini swali yangu iko tu hapa. What will be the work of the government? Kwa sababu all these good things, there are some government maybe structures like this consolidated fund, of which iko very good. Kuna equalization fund, of which iko so so good. Kuna Ministry of Sport, kuna like Ministry of Transport. Instead of maybe creating another board of members, another maybe kuanzishia kupea watu council of sijui elders, council of nini, kuongeza seats za watu zenye maybe they might be corrupt. Kwa nini maybe hii pesa isikuja na iende for in Ministry of Transport and Ministry of Sports? Kwa sababu those shit zinasema like ilikuwa aje, like zilikuwa made kufanya hiyo kazi. Bringing another maybe another arm of government yenye inaitwa National Infrastructure Fund, for me itakuwa na disadvantages mingi sana. Alafu there is a point yenye walikuwa wametoa, wanasema no borrowing. I doubt it kwa sababu article 25 C, hey, jamani, huu ni nini? Niko so wanasemanga aje? Intellect, disconnect the internet because I feel so intellectual. I feel so intellectual. In this there is a clause in this bill, clause number 25, which allows the CS to issue binding guarantees and maybe letter of support. These letters of support huwa zina like ni kama tu borrowing, it's another part of borrowing, lakini maybe haijakuwa outlined as borrowing, because when maybe a CS write a letter of support for someone, the buck stops at the government. Like if maybe we are going to build a new airport of maybe 1 million, let us use maybe 20 billion is going to be used to construct an airport. This airport, the government inasema it will only remove, itatoa 10% of that maybe capital. This 10% of that capital, other investors will come and maybe give the 90% of this capital. So when maybe this commercial viable project, e.g. maybe a road, maybe Thika Expressway, this Thika Expressway, when maybe it can't maybe bring back the money it was maybe built, the 20 billion, the buck stops to who? Like ni the government ama ni mwananchi?